Angalia pale hapa katikati kwa Karimu kuna nafasi. Karimu, siaje hapa katikati.
Mombasa, one, two. Iko sawa?
Hapa kuna nafasi kubwa, kuna bag, lakini utapata
Nani? Iko sawa?
Msaidie Karimu.
Tuangalie kamera hizi bwana, kila mtu alafu azungumze vipi na microphone moja huku na moja huku.
Kambere.
Ah, urefu wangu uko wapi basi? Mbona pastor unaanza matusi tena?
Nataka naongea Kizungu ama Kiswahili? Mwataka gani?
Kiswahili, Kiswahili.
Kiswahili.
Mbona
Mic iko sawa?
nafikiria basi wewe ni
Haya basi, asanteni sana waandishi wa habari kwa kuja hapa leo. Tuko katika kikao cha Coast Parliamentary Group ambayo ni vuguvugu la wabunge, maseneta, women reps na wabunge wa East Africa wa kutoka Pwani. Tumekuwa na kikao kutoka asubuhi na sasa tumetokea, tumekuwa na mazungumzo marefu, na yale ambayo sasa tunataka kuwaeleza kwa kifupi ni kuhusiana na masuala ambayo yamegonga vichwa vya habari ya muguka na miraa. Na sana sana mmesikia kwamba magavana wa pwani wa baadhi yao wamepiga marufuku muguka usiingie pwani. Na sisi kama wajumbe, maseneta, women reps na members wa East African Legislative Assembly tumekutana leo ili nasi tutoe msimamo wetu kwa masuala haya. La kwanza niseme tu kwa kifupi kabla nilete wenzangu, mimi kama mwenyekiti, kikao hiki cha leo tumekubaliana kwa sauti moja kwamba tutakataa kuingiza muguka ndani ya pwani. Sisi tunasema ya kwamba pwani haitakuwa ni mahali pa kuleta madawa ambayo yanadhuru ama yanaua vizazi vinavyokuwa watoto wetu, na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba vita tunavyopigana sasa ni vita kuhusu muguka. Mambo ya miraa kwa sasa hatujazungumzia mambo ya miraa, tumezungumzia kwamba hatutaki muguka ndani ya pwani. Wale ambao wanatulazimisha lazima tulete muguka hapa pwani, wacha muguka huu uliwe na watoto wao. Sisi watoto wa pwani sisi kama wazazi wao, ndugu zao wakubwa, tumekataa mambo ya muguka, na leo tumeleta wataalamu, tumeleta madaktari, tumeleta watu wamefanya mambo ya psychology, mambo ya kuangalia ni vipi basi shida zinazotukumba hapa pwani. Tumekuwa na presentation ya juu sana kutoka wataalam wengine wanaofanya na hospitali yetu ya Mewa hapa Mombasa, na tumeonyeshwa kabisa kwamba madhara ya muguka yako katika level ya juu sana, na si ya kutatiza tu mambo ya kuamsha watoto wetu wazimu na kuwafanya mazombi ama kuwafanya tu wawe tu hawajielewi. Imeonekana kitaalamu ama wamejua kwamba muguka unaua mbegu ama chembechembe za kiume, sperms, na ndio kwa asilimia kubwa sana zaidi ya 50. Na tumesema kwamba tukiendelea kukula huu muguka kwa watoto wetu wa kivulana na hata wa kisichana, basi miaka kidogo ijayo tutakuwa hatuna jamii ya kujivunia. And that's why we are saying today it is a day that members of parliament will take this war to the next level. Leo imekuwa ni kukubaliana, lakini we will fight this war not only leo, na tutaenda ndani ya bunge ili tubadilishe sheria ambazo zinagandamiza ama zinafanya muguka uuzwe hapa kwetu. Na tumesema kwamba lazima nchi yote kwa ujumla ikubaliane na counties. County iwe na ruhusa ya kuamua kwamba hawataki ile hawataki iwe hawataki. Kwa hivyo kaunti za pwani zikiamua hazitaki muguka, ibaki na ikubaliwe nchi nzima kwamba hatutaki muguka. Kwa hayo nimkaribishe ndugu yangu Owen naye aseme, alafu tuende kwa senator wa Mombasa.
Oh mama.
Asanteni sana. Mimi nataka niseme hivi kwamba sisi kama viongozi wa pwani hatutakubali kukuwa intimidated na viongozi wa region nyingine kwa sababu ati hao they are closer to power than us. Sisi pia ni serikali, na kuna wale wanaona hao ni serikali zaidi kutuliko, na wanaweza karibia rais anytime, waende waongee na yeye na rais amake a decision that disfavors another region.
We are immune by the constitution against discrimination of whatever kind. Yes, whether at the executive level or whatever other places, we are immune by to any form of discrimination. Kwa hiyo nataka kuambia wale ambao wako karibu na rais na wanaweza msongelea huko karibu, watu wanafikiria wao wana kura nyingi kuliko. Let me tell you, hii serikali ambayo mimi na serve, hata bunge tuko na high numbers because people in coast sacrifice. PAA iliingia serikali, wabunge wengi hapa ambao ni independent wakaingia huko, ndio tukapata numbers in parliament. Sasa watu wanafikiria kwamba ati because they have numbers from wherever, they could not have formed this government without us in terms of numbers. That is one. Two, maneno ya muguka, sisi watu wa pwani hatutaruhusu sumu iuzwe hapa, na nataka kuambia watu wa Embu watafute an alternative crop, walime another alternative crop, sio muguka. Na kama watalima muguka wauze kwao na wakunywe, watafute alternative market na sio hapa pwani.
Alternative market.
Na nataka niambie watu wa pwani na vijana wa pwani, we will also form vigilante groups. Hii muguka kama hata watu wamesema ingie, sisi tutasema haitaingia, because hata sisi if they think they have power na watu, sisi tulisikia wanatu threaten, watu watakuja huku. Hata sisi tunaweza waambia hizo gari tutarudisha, na tukan either reduce, tuzirudishe kama magari ama kama jivu. So mimi nataka niwaambie sisi hatutakuwa waoga na wao, na tunasema muguka hapa Mombasa na coast nzima haitauzwa, na kama wanataka kutulazimisha tutapambana na wao, na sisi si waoga. If they think that we can be intimidated by them because that they have the power of the dollar, we may not have the power of the dollar, but sisi tulifukuza zamani. Kuna watu walikuwa wanaitwa wakwavi, walikuwa wanaiba ng'ombe zote Kenya nzima, lakini walifika hapa pwani walirudi na hawakupata ng'ombe hata moja. So sisi ni majasiri na tutawaonyesha this time kwamba we are not joking about this issue of muguka, na tutaenda bunge and we have mobilized the north eastern people, na very soon utaona all the pastoralists will have a meeting kuongea kuhusu maneno ya muguka. We'll have the people from Eastern Province wataongea kuhusu maneno ya muguka. The people from Nyanza nimeongea na wao na wanasema pia they will have a discussion about muguka. We will not allow one county ama two counties to destabilize and kill a whole generation at the coast. That one we will tell them, because if they think muguka is very good, they have a big market. In fact, hao ndio wengi hapa Kenya, wauzie watu wao. That is a big market, it is enough. Sisi watu wache na umaskini wetu na mambo yetu, lakini muguka ni marufuku. Na hiyo koti ya Embu, how do you go to a court in your village to decide a matter for the whole country? Yes, hati walienda koti ya Embu wakapewa injunction against an order that was issued in Mombasa. Definitely that was biased. Sasa mimi naambia hawa makoti pia waangalie hii Kenya ni Kenya, sio ati secretariat. That you know now, if you have a problem you go to a Changamwe court. A national problem you go to Changamwe court to get an order that affects people in other places. We cannot do that. So mimi nataka kuambia rais, he's my friend, he's my president, but I want to tell him that we felt that we were discriminated by his decision as a coast region. Thank you.
I have a special message for the president at this point.
Okay, Senator,
Yeah, we just want to say that
Oh, sorry.
ukizungumzia maybe kile kikao ambacho kilikuwa kimeitishwa na rais na viongozi.
nafikiri waziri.